Anatakiwa kuabudiwa. Alifanya vurugu za kutisha pale Misri, alipiga miungu, anataka aabudiwe, awe Mungu. Hakuogopa hata kupiga wazao wa kwanza wa wanadamu wa Misri. Aliua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Kitu gani anatafuta? Aabudiwe. Ibada ni moja ya nyenzo muhimu sana inayoweza kukusaidia kumfanya Mungu ajifunue kwako, kumfanya Mungu aungane na wewe pale ulipokwama. Mnakumbuka wakati ninawaambia juu ya Matendo ya Mitume, wakati wa Paulo na Sila wakiwa wamefungwa pale gerezani, na nilikuwa nawaambia gereza lile lile walilofungwa Paulo na Sila ndio gereza lile lile aliwahi kufungwa Yakobo na akakatwa kichwa, na ndio gereza lile lile aliwahi kufungwa Petro akatoka kwa maombi ya watakatifu. Yeye mwenyewe alikuwa hajigusi, hajisogezi, alitarajia muujiza wanaomuombea wako nje huko. Na ndio gereza lile lile alipofungwa Paulo na Sila, hawakusubiri waombewe. Na hatusomi kwenye Biblia kama kulikuwa na kikundi kilichokumbuka kuwaombea. Lakini kitu alichoamua wakiwa gerezani, wakiwa kwenye nyakati ngumu, wakiwa kwenye difficult time, waliamua wamwabudu Mungu. Biblia inataja mambo mawili: waliomba na kuimba nyimbo za sifa. Hauwezi kuomba maombi ya kulalamika halafu ukaimba sifa. Maana yake waliomba nini? Waliomba na kutaja ukuu wa Mungu. Walimpa Mungu mazao, walimpa Mungu chakula, walimpa Mungu shangwe, walimwabudu Mungu, walimsifu Mungu. Wakati Daudi alipogomea kufa, anapotafutwa auawe, alisema mimi sitakufa, nitaishi kwa sababu nina ibada ya kutangaza fadhili za Bwana. Sema amen. Wakati mwingine kuna mambo tunataka yabaki kwenye maisha yetu, kuna hatua tunataka tufike kwenye maisha yetu, lakini swali moja linalotakiwa libaki kichwani mwako, utamwabudu Mungu? Kuna vitu tunataka vitokee kwenye maisha yetu, lakini jambo moja unalotakiwa ujiulize, ukifika hapo utamwabudu Mungu? Ukiwekewa dili la milioni 20 na hapa ni saa ya ibada, utachagua milioni 20, utamwabudu Mungu? Na ibada inayoizungumza hapa ni ibada inayotoka moyoni mwa mwabuduji, sio ibada ya tulia tukuongoze, ni ibada ambayo iko moyoni mwako. Na mimi nataka nikwambie leo, ibada yako haijaandikwa bado, sema amen. Na ibada yako hakuna mtu wa kuiandika, sema amen. Kwa sababu yale Mungu anayoyatenda kwako, haya walioandika wenzetu kwenye liturujia sio mabaya, yanatusaidia, lakini ibada halisi ya kwako bado haijaandikwa. Lazima ichanganyike na muhemuko wa moyo wako, ichanganyike na hisia inayomwamini Mungu aliyetenda aliyoyatenda ndani yako. Na ndio maana kama haujui Mungu ametenda nini kwenye maisha yako, utakuwa unasikia mimi sina roho ya maombi, mimi sina kipawa cha maombi, mimi sina kalama ya kusifu, mimi sina kalama ya maombi. Shida sio hauna kalama, hayafunuki ndani yako matendo makuu ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema yako wapi matendo makuu yaliyotusimulia baba zetu? Yako wapi matendo makuu? Walikuwa wanajua hauwezi kumwabudu Mungu kama moyo wako haufunui yale matendo ambayo Bwana ameyatenda. Sema amen. Unajua kuna watu hawana moyo wa kutafakari. Anaona vile kuwa hai siku nzima, anaona ni jambo rahisi. Jambo rahisi, eh? Ile kuwa hai tangu asubuhi mpaka saa hii, anasema si niko hai kwa sababu nilikula ugali. Anaona ni jambo rahisi kwake. Kwa hiyo hana mahali pa kufunua hisia moyoni za kumpa Mungu ibada kwa kumfanya awe hai tu kwa siku hii.
Ana ujasiri kabisa wa kuona sasa nitamwabudu Mungu kwa lipi? Ile kuwa hai, ameamka asubuhi, ametembea barabarani, hakuuawa hata na mate yake, maana mate yake anaweza kuua. Hakukutana na bodaboda mpame, hakudondokewa na lori la mchanga. Maana wewe inawezekana unajilinda, lakini wako vichaa watakufuata, wakutandike, wakupige, wakusababishie ajali. Mungu amekutetea. Na shida ni nini? Shida, kwa nini watu leo hawana ibada ya Mungu? Ni kukua kwa matumizi ya teknolojia, ni kukua kwa matumizi ya akili. Ziko nchi hapa duniani wanasema tunafikiri na ndio maana tupo. Tupo kwa sababu tunafikiri. Yaani hawapo kwa sababu ya Mungu, wapo kwa sababu wao wanafikiri. Wanasema hatuumwi kwa sababu ni wasafi sana, hatuumwi kwa sababu tunafuatilia mambo ya afya. Hakuna mahali wanaweza kumweka Mungu. Wanaona wanaweza. Na sasa hivi polepole Mungu anaanza kukosa ibada mioyoni mwa watu, kwa sababu wanadhani katika kila jema linalotokea kwenye maisha yao wao ni sababu, wana majibu, walipanga vizuri, waliamua vizuri, walitembea vizuri. Na ndio maana zikasikia mimi siwezi kuumwa kwa sababu nalala kwenye neti mapema, mimi siwezi kuumwa kwa sababu sinywi soda, mimi siwezi kuumwa kwa sababu mimi. Sikiza nikwambie, hii dunia kuna mkono wa Mungu juu yako, na ndio maana uko vile ulivyosema. Amina. Ukimwabudu Mungu, Mungu atatoa nguvu zake, ataruhusu nguvu zake zikupiganie, zikuvushe mahali ambapo umekwama. Sikieni waambie nyewe wana Mungu mlioko hapa, fikiria ibada wanazofanya wachawi. Ngoja nikufikirishe ibada wanazofanya wachawi. Anafanya hayuko na watu wa praise team, lakini anafanya ibada mpaka anafanikiwa kuhama kwenye umbile la kibinadamu. Anaweza kudisapia, anaweza akapotea mahali ambapo hapana njia akaingia ndani. Anaweza akaingia mahali ambapo mmeweka na geti na fence, akaanza kuwachezesha sindimba huko ndani. Maana yake ni nini? Amefanya ibada kwa miungu kiasi kwamba miungu imekuja na hivi. Kwa nini haufanyi ibada mpaka ukaingia ulimwengu wa roho? Kwa nini haufanyi ibada mpaka Mungu akajifunua kwenye maisha yako? Na kwa nini ibada nyumbani kwako ni ngumu? Kwa nini ibada kwenye maombi yako binafsi ni ngumu? Kwa sababu haufanyi ibada ukahitimisha kuingia rohoni. Unafanya ibada kwa kupapasa papasa, haiko moyoni mwako, iko kwenye mapokeo, iko kwenye taratibu za nje. Ninazungumzia ibada yenye mkakati wa kukusaidia, ibada ambayo katika hiyo ibada Mungu atajifunua, aje na majibu ya maswali ambayo yamekusumbua kwa miaka mingi, aje na majibu ya maswali yako, ibada ambayo itasababisha Mungu aungane na wewe mwabuduji. Sasa nisikilize, kwa nini unashindwa kumpa Mungu ibada? Inatokea kwamba unashindwa kumpa Mungu ibada kwa sababu ya mazingira yako unayopitia kwa sasa. Kwa sababu ya mazingira yako ya sasa unashindwa kumpa Mungu ibada. Labda ukiangalia mbele yako unaona magonjwa, unaona umaskini, unaona kushindwa, unaona mambo ni magumu. Kama ambavyo ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 unasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli waliinua macho yao wakatazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana, wakamlilia Bwana. Wakaenda wakamwambia Musa, ni kwa sababu hakukuwa na makaburi ndio maana umetuleta hapa tuzikwe. Hawakumwabudu Mungu, walilalamika. Hawakumwabudu Mungu. Kwa nini hawakumwabudu Mungu? Mazingira yao. Kuna watu mko hapa hauwezi kumwabudu Mungu ukipita kwenye nyakati ngumu. Na ndio maana kwako unaona kutembea na Mungu ni kama una vilaka vilaka. Yaani una wiki unasema namuona Bwana sana. Kwa nini unamuona Bwana sana? Ni kwa sababu mchele ndani upo, unga ndani upo, una hela ya saluni. Kwa nini unamuona Mungu sana? Ni kwa sababu umelipa ada za watoto. Kwa nini unamuona Mungu sana? Ni kwa sababu nyumbani umeme upo. Lakini ikitokea hakuna mchele ndani, hakuna mkaa, hakuna chai, hakuna, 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 unatafutiza na hela za kusuka hamna. Ukiingia kwenye prayer room hauna maombi. Ukiingia kwenye prayer room unatafuta.
Kwa nini? Ni kwa sababu wewe kwako Mungu unamwabudu kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo una ibada na Mungu, una ibada na mazingira. Tukiona siku hiyo umechangamka na sauti inatoka na vitu vinaeleweka, ni kwa sababu mambo yako yameenda sawa. Lakini siku kuna mahali hakujaenda sawa, watu wakikwambia tuimbishie pambio, unasema leo sijisikii. Hujisikii kumwabudu Mungu. You can imagine. Yaani hebu fikiria leo hujisikii kumpa ibada Mungu, na uko hapo unatarajia Mungu atoe nguvu zake, aachilie msaada wake, aachilie mamlaka yake, aachilie nguvu zake za kukuvusha.